Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na mlango wa nadhiri. Tuko na sherehe, anasema hal yajuzu lin-nadhiri atasarrufu fi malihi al-mandhuri nadhran mu'allaqa. Je, inafaa inajuzu kwa aliyeweka nadhiri kusarifu kutumia katika mali yake ambayo amewekea nadhiri, nadhiri yenyewe lakini muallaqan, aliyoweka taaliki, kama taaliki vile Mwenyezi Mungu akimponyesha mgonjwa wangu, kanadhiri kama lillahi alayya in shafa maridhi an atasaddaqa, au lillahi alayya in shafa maridhi an usalli rak'ataini mathalan, fahamu, au lillahi alayya in shafa maridhi an asuma. Waliposema basi ukisema hivyo kama usema kusali hata kusema rakaa mbili, itakuwa lazima rakaa mbili. Ukiongeza zaidi sharia yako ni rakaa mbili lazima usali. Na ukiweka sadaka, utatoa sadaka basi utoe akala mutamawil, kitu inajulikana hii watu sema hii mali kama pesa yetu 5,000. Je, 5,000 kitu hicho naweza kupata mtu atakubaliana 5,000 nafaa sawa. Akasema 5,000 sasa hivi si chochote lolote, anga 50 50,000 basi 50,000 mfano tu unapiga. Na kusema kwamba kufunga, akaweka nadhiri kufunga, Mwenyezi Mungu akimponyesha mgonjwa wangu mimi nitafunga, basi siku moja ndio ilikuwa lazima kwa. Ukiongeza zaidi ya siku moja shughuli kwako, siku moja lazima ufunge. Tafahamiana? Sasa hapa akiweka taaliki kutoa sadaka, akiweka nadhiri, maana katika ile mali iko nadhiri ile anaweza kuisarifu akiweka nadhira taaliki. Mfano nadhira taaliki ndio kama ile mfano nilipiga hiyo. Anasema lakini hali yajuzu linadhiri, je, inajuzu kwa aliyeweka nadhiri linadhiri muallaqin, nadhiri hii ya kufungamanisha kutundika, ayatasarrafa fil aini almandhura, kusarifu katika kile kitu chake kilichokuwa nadhiri hicho hapa ndio kile nadhiri kukitoa, anafaa kusarifu mtu. Fi khilafun qawi, kuna khilafu yenye nguvu, ulama mukhtalifiana ndio khilafu maana kusudiwa. Wa Ibn Hajar, na Sheikh Ibn Hajar huyu al-Haytami katika fiqh kitabu Sheikh Ibn Hajar wa Ibn Hajar al-Haytami, na katika hadithi akitaja Ibn Hajar ni Ibn Hajar al-Asqalani, fahamu. Sasa fi khilaf qawi. Wa Ibn Hajar, na Sheikh Ibn Hajar ikhtalafa kalamuhu fihi, maneno yake yeye yamekhtalifiana katika masala fi mawdhi'aini, katika sehemu mbili. Fi tuhfa, katika tuhfa sherehe ya Minhaji Talibin, Tuhfatul Muhtaj, ajazahu fi mawdhin wa lam yujizhu fi mawdhi'in akhar, amejawizisha kwamba inajuzu kusarifu mali iliyowekwa taaliki ya nadhiri ile, kwamba mtu kwa kusudia kitu hicho atatoa nadhiri, anaweza kutumia katika kitabu kimoja akasema hivyo, sehemu nyingine anasema haifai. Kwa nini? Anasema hivi wa Ibn Hajar, Sheikh Ibn Hajar rahimahullah, ikhtalafa kalamuhu fihi, ikhtalifiana maneno yake katika habari hii, fi mawdhi'ain, sehemu mbili, fi tuhfa, katika kitabu chake cha Tuhfa, ajaza fi mawdhi, kuna sehemu ndani ya kitabu hicho cha Tuhfa amejawizisha mtu anaweza kusarifu, wala yujizhu fi mawdhi'in akhar, sehemu hiyo ndani ya kitabu cha katika kitabu hicho cha Tuhfa, Tuhfatul Muhtaj, sehemu nyingine anasema haijuzu kusarifu mali muayana hii imewekwa nadhiri ya taaliki, hawezi kusarifu mali. Mali yako mwenyewe umeweka nadhiri, sawa, huwezi kusarifu. Wahtaja na akatoa hoja man ajaza rujua, wametoa hoja wale ambao wamejawizisha arujuu kuirejea. Qala, wamesema idha mata almandhura la, yule wewe umeweka nadhiri kwamba nadhiri utampa fulani, akifa yule jamaa uliokusudia kumpa nadhiri ile, sio nzuri yule jamaa anakufa, utakumpa nadhiri yule amekufa yule. To wahtaja, wametoa hoja man ajaza rujua, wale ambao wamejawizisha kwamba unaweza kuirudia ile mali uliyoweka taaliki. Wamesema qalu idha mata almandhura la, idha mata almandhuru la, akifa yule aliyewekewa ile Nadhiri ile batala nadhru, nadhiri imebatilika. Wa hadhi aqwa hujjatun indahum, na hii ndiyo hoja yenye nguvu zaidi kwa wao. Waqalu, hawakuisha tu kusema hivyo tu, waqalu, wamesema inajaza sighata, akikata ile sigha tukasema tu lillahi alayya an atasaddaqa hadhihi mali bila taaliki, lillahi alayya an atasaddaqa hadhi mali au hadhi kitu kadha, hiyo ndio umekata yeka taaliki, sawa eh? Naam. Sema waqalu, wamesema inajaza sighata, akikata ile tamko lile, asbaha almalu mandhura bih, ile mali ishakuwa sasa imewekwa nadhiri. Fahamu? Watanfidhu mutaakhiran fala yasihu tasarufu, na ile kupitisha itakuwa jambo limekalia nyuma. Mfahamu? Kiweka nadhiri kukata tu mali fulani, kwa najaza sighata asbaha almal, maanake anasema in najaza sighata asbaha almalu mandhura. Akiweka tu nadhiri, Mwenyezi Mungu mimi ana kwangu mimi kitu kadhaa. Kwa Kiswahili inakuwa tabu, tushika matamko ya Kiarabu, lillahi alayhi maki, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi, anatasadaka hadha mali yangu hii, basi hiyo mali hiyo ishakuwa ndio mandhuru bihi. Hiyo wanasema watamfidhu mutaakhira, na kupitisha kuitoa sasa itakuwa ni jambo limekalia nyuma. Fala yasihu tasarufu fihi, haisihi kusarifu mali kama hiyo. Wa in lam yunajis, ikiwa hakukata anadhru ile na anadhra ile nadhiri, jaza fihi tasarufa, inajuzu kwake kusarifu kama ile njia taaliki ile tulisema. Wa baadhi ulama, na baadhi ya wanazuoni, ahalu alhukma lilhakim, wameteremsha wameshusha hukumu, wakiingia masala kama hivi apelekewe hakim. Yajitahidu fihi bima yara fihi maslaha, ataangalia atajitahidi yule hakim kile ambacho atakiona ndani yake mna maslaha. Akiona hii pitishwe tena nadhiri, basi atapisha sema maslaha hii basi. Hakim atapisha jitihada zake na elimu zake mwenyewe na elimu yake alikuwa nayo, sio atapitisha tu kwa hawa zake. Fa in kunna yamliku ila wakati taaliki, hapo hapo tusema kwamba anamiliki mtu kile mpaka itoke ile taaliki, maana kaika taaliki, Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu mimi nitafanya jambo kadhaa, nitatoa kitu kadhaa. Sasa tukisema kwamba anamiliki mpaka ifike ule wakati wa taaliki aliyotundika kile kitu kikipatikana, mgonjwa akipoa mathalan, falahu rujuu, anaye uwezo kurejea ila wakati taaliki, ana uwezo kurejea. Waqala akhuna daiya Abdul Qadir bin Ahmad Saggaf, huyu bwana amesema in kanat as-sighatu qawiyya nafadhat as-sigha wala tasarrufa lahu fihi wa tanfidhu ba'da ta'liqihi bimautihi. Hapa neno haikunikalia sawa bado. Yule labda tazama yananikunjukia huku mwanzo huku mwisho umetatiza. Kwa hivyo nayawacha. Waqala akhuna ad-da'iyatu Abdul Qadir bin Ahmad Saggaf, huyu bwana amekufa karibuni. Sote tumemwona lakini hatukumuona tu basi. Mwenyezi Mungu amrahamu. Huyu bwana anasema alikuwa ni kutubu tena Abdurrahman Abdul Qadir bin Ahmad Saggaf anasema in kanat as-sighatu qawiyya, ikiwa ile sigha ni nguvu, nafadhat as-sigha, sigha imepita tamko lile, wala tasarufa lahu fi, wala hana kusarifu, na sigha qawiyya itakuwa ni kama ile ambayo munajjas. Ndio navifikiria, lakini naona maneno yanaweza kuwa na undani haya. Sasa mimi si nayapita tu juu juu, lakini nitayapitia tena kwa uzuri, nafanya tahakiki kisha nitakuja kueleza tena. Alafu asema wala tasarufa lahu fi, hana kusarifu. Hii inakuwa nafikiri ni kukusudia sigha ile ya munajaza. Wa tanfidhu baada ta'liqi bi mautihi. Sasa hii sura hapa ndio imetatiza. Haya, alafu akasema waja'alu qawlahu nadhartu muqaddaman. Sasa narudi kuhusu, kuna mtu anasema lakini lillahi alayya kadha, au mtu mwingine anasema nadhartu, sawa? Sasa anasema waja'alu qawlahu nadhartu muqaddaman, anasema amejalia kwamba neno lake yule mwenye kuweka nadhiri akasema nadhartu muqaddam, akatanguliza neno nadhartu Min siyaghi dhaifa, hii ni katika tamko zilikuwa dhaifu. Anasema ni dhaifu mtu kusema nadhartu, nimeweka nadhiri, ni tamko dhaifu. Anasema waqalu, wamesema wajalu, wamejalia baadhi ya wanazuoni, lakini wa aqwa siyaghi, wakasema iliyokuwa na nguvu zaidi katika matamko, qauluhu, neno lake, lillahi alayya. Hii ndio ina nguvu hii, kusema lillahi alayya, ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi kufanya kitu kadhaa. Utasema sasa kama kusoma Qur'ani, lile jambo ambalo wewe mwanzo si wajibu kwako, lakini jambo lile mwanzo ni kurba, ukifanya unapata thawabu. Kwenda kumtazama mgonjwa thawabu, sema lillahi alayya an auda fulani, na pia kwenda kumtazama fulani, na itabidi sasa lazima uende, na yahitaji nia. Matatizo yanataka nia. Sasa anasema wajalu qawlahu nadhartu muqaddaman min asiyaghi dhaifa, katika matamko yalikuwa dhaifu. Wa aqwa siyaghi, na ilikuwa lenye nguvu zaidi katika matamko, qawluhu, neno lake, lillahi alayha. Wa idha malaka malan, akimiliki mali, baada nadhiri, baada ya kuweka nadhiri, yadkhulu fihi, itaingia ndani ya nadhiri. Hapa pia nataka nipatazame kwa uzuri zaidi. Mtu kaweka nadhiri kisha tena imekuwaje akimiliki mali itakuwa labda kalenga kitu fulani, hicho kitu fulani labda kakipata sasa ndio kitakuwa kimeingia ndani ya hii nadhiri. Lakini nitazidi kufuata hakika. Anasema idha malaka malan, akimiliki mali, baada nadhiri, yadkhulu fihi, itaingia ndani ya hiyo nadhiri. Dhakara dhalika fi Bughya, maneno haya yametaja ndani ya Bughyatul Mustarshidin, kitabu cha Habib mashhur Habib Rahman bin Muhammad bin Shabuddin rahimahullah. Wa ala kulli hal, alafu karudi sema, lakini kwa kila hali, almu'tamad, kauli ilikuwa almu'tamad annahu yajuzu lahu rujuu fi ma nadhara bihi nadhran mu'allaqan, inajuzu kwake kurejea kwa ile nadhira aliyoweka taaliki, kama ile Mwenyezi Mungu akimponesha mgonjwa wangu, au akirejea mwanangu kaenda kusoma nje akirudi salama, ameweka nadhiri itafanya kitu kadhaa, taaliki hiyo. Unafahamu? Sasa hii lakini kwamba hii unaweza ile ukasarifu, unaweza kurudi, anasema yajuzu lahu rujuu fi ma nadhara, inajuzu kurejea, inajuzu kurejea. Anasema ala kula tena, ala kulli hal almu'tamad, kauli yenye kutegemewa, annahu yajuzu lahu rujuu fi ma nadhara bihi nadhara mu'allaqan qabla wuqu mu'allaq alayhi. Maana basi kama kwamba utakuwa kuweka nadhiri, umeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akimponesha mgonjwa wangu nitatoa sadaka kitu kadhaa, taaliki hiyo kabla hajapoa unaweza kurudi na kauli yako hiyo, sawa? Ikawa kwamba umerudi, mimi rajatu an qawli, nimerudi na kauli yangu hii ya nadhiri ile, basi nimeondosha hii nadhiri, kama kwamba hukuweka tena nadhiri, inajuzu, anasema tena mu'tamari, sawa? Lakini katika nadhiri gani ya taaliq, sio ile munajaza kaweka mtu amesema lillahi alayhi anatasaddaqa, lillahi alayhi anasuma, lillahi alayhi anafanya kadha, hiyo ushakukata, huwezi kurudi, lazima jambo lifanywe lifanywe. Nafikiri tunaelewana. Lakini kathira, lakini wengi minhum, katika ulama, yatawarrauna, wanajichunga, wala yakhusuna ahada min alawladi bishai'in lilhadith. Ala ukurasa umezunguka. Ya wahasalat qadiyatu, hii kadhia hii pia ina mushkila, nitaiwacha hii. Wahasalat qadiyatu wa hiya anna shakhsan nadhara nadhran allaqahu bima qabla mautihi wa qala fi akhiri baada adai muani tajhiz, katika ile mwisho nadhiri yake akasema baada ya kutekeleza muani tajhizi, yeye maana yake akifa yale mambo yake yanatakiwa kufanywa, kuoshwa, kukafiniwa, yale mambo yanatakiwa kufanywa maiti yale yamalizike, kisha chote chake nadhiri kitekelezwe. Hasa imepatikana mushkila katika kauli yake, anasema hasalat qadhiya, imepatikana kadhia wa hiya nayo ana shakhsan, kika mtu nadhara nadhran, ameweka nadhiri, alaqahu, ameelekea, ametundika, ameweka taaliki bima, kwa kile ambacho kabla mauti, kabla kufa kwake. Wakala, akasema fi akhiri, mwishoni mwake, baada adai mwani tajhizi, Mwishoni baada ya kupandizika ile tajhizi, yeye akifa yapita yalo ataka. Fahasala khilafu kabirun, fahasala khilafun kabir, kabisa khilafu kubwa fi kalimatin ba'd, ile inaeleweka baada adai muantajizi, hal hiya takunu dharfan au annaha tabtulu an-nadhr, tubtilu an-nadhra kulla. Kilima hichi, haya maneno hapo ndio pameingia khilafu. Wa fi hadhi, na mimi nataka niyatazame vizuri ya maneno anaposema fi hadhi qadhiya kalamun li Sayyid Abdul Qadir Ar-Rawshi, mwingine Al-Sagaf, wa Sheikh Fadlu Irfan. Qala Sheikh Fadlu inna kalimata ba'd ada'un ada'u inna kalimata ba'da ada'i mu'an tajhizi abtalat an-nadhra, ile neno alosema kwamba baada ya kupita tajhizi yake, maandalizi baada ya kufa kwake, kisha pita hiyo ndio nadhiri yake. Sasa ishabatilisha hiyo, ndio kwa kama pengine imeingia kwenye wasia, sio nadhiri tena, lakini hakutaja, lakini kama imeingia kwenye wasia au nini. Intaha hakadha balaghani. Haya maneno yote haya ndio tatizo haya. Leo nilikuwa na barnamiji ngumu ya kutazama madarasa mengi, kwa hivyo hii nitakuja kuirudia inshallah wiki ijayo. Sasa kuna kuweka nadhiri, anasema an-nadhru lilmaadumi, weka nadhiri kitu ambacho hakipo. Anasema ama nadhru lilmaadumi kama nadhara liman sayati min alawlad, umeweka nadhiri ati kwa watakaokuja katika watoto wako watakaozaliwa, sio hao waliokuwa nao sasa, watakaozaliwa. Fa fi khilaf, kuna khilaf. Qala, umesema idha nadhara lilawladi wa laysa indahu aulad fahal nulhiquhu bilwasiya au bilwaqfi. Mtu kaeka nadhiri, watoto hana, sasa nimeweka nadhiri bwana kwa watoto wangu wakizaliwa, nikipata watoto basi nitafanya jambo kadhaa kwa watoto wangu. Hana watoto, kaeka nadhiri kwa vipi maneno haya? Anasema idha nadhara ila alawlad, akiweka nadhiri kwa watoto, walaysa indahu auladun, wala hana yeye watoto, fahal nulhiquhu bilwasiya au bilwaqf, je, itaingia katika hukumu gani? Maana si nadhiri, kitu hakipo. Je, tutaitia kama ni wasia au ni wakfu? Falwasia, ama wasia la tasihu lilmalumi. Ukija kwenye hukumu ya wasia haisii kuwa kitu hakipo. Ukihusia mimi nikifa, sasa hivi watoto wangu ndio wawili, na akitokea na watoto wangu wengine na usia hivi, wale watoto wale ndani ya wasia hawaingii wale. Naona hukumu zilivyokwenda kinyume. Halafu ama wakfu, ama katika wakfu wanaingia. Katika wakfu ndio sema nyumba hii nimeweka wakfu kwa watoto wangu na watakaofuatia katika kuzaliwa, au umempa ndugu yako, mwambia kwa watoto wako nyumba hii nimeweka wakfu, na watakaofuatia katika watoto wako wanufaike na nyumba hii. Wengine walikuwa hawajazaliwa, wakizaliwa vipi wataingia katika wakfu? Wataingia ndani ya wakfu. Wasia waliokuwa hawapo hawaingii kwenye wakfu, hukumu ya wakfu wataingia. Tupo eh? Naam. Sasa ndio anasema hapa fal wasia la tasihu lilmadum. Wasia hausii mtu alikuwa yupo kausia wewe mtu hayupo hajazaliwa haisii. Ama alwaqfu, ama wakfu fasihu nasihi lilmadum, kwa asiyekuwepo, tabaan lilwujud lilmawjudi, hali ya kufuata kwa yule alikuwepo. Tazama, au sasa mtu anaweza kusema kwa na katika wasia siafuate tu, itakuwa nini sifuate? Kwa nini haiwezekani? Ndio sheria ilivyokuja, wama jala hukmihi la yusalu anhu, inakuja katika hukumu yake tena usiulize. Ndio sheria hii. Sheria ni ya Mungu hii, sio kama labda imepangwa pangwa na watu, ni ya Mungu hii. Fa baadhum, baadhi yao alhaqa an-nadhra bilwasiya, lakini wengine wanasema hapana, hii wataikutanisha nadhiri kama ni wasia. Waqalu, na wamesema wanahoja, la yajuzu an-nadhru lilma'dum. Hawa ina maana hawaikubali kwenye hii kuitia kwenye wakfu, wamepeleka kwenye wasia. Wamesema baadhi yao alhaqa an-nadhra bilwasia, wamekutanisha nadhiri na wasia kwa yule aliyekuwa yupo. Waqalu, wasema la yajuzu an-nadhru lilmadum, nadhiri haifai kwa kitu kilichokuwepo. Kwa hivyo kama mtu kaeka nadhiri, mtu alikuwa habari hajazaliwa, nini hukumu yake? Itakuwa ni wasia, sio nadhiri. Ama wengine wanasema itaingia ndani ya wakfu, kwenye wasia haingii. Kwenye wakfu kaeka wakfu mtu akaeka.
Kaweka nini nadhiri, itapelekwa kwenye wakfu hukumu yake. Wengine wanasema itapelekwa kwenye wasia. Kwa hivyo ipatikana khilafu. Wengine wanasema hii wasia hii nini nadhiri hii, ikiwa mtu alikuwa yupo tumefanya hukumu yake ni hukumu ya wasia. Wengine wanasema hapana, tumefanya hukumu yake ni wakfu. Kila mmoja ana hoja zake. Wakala wakasema la yajuzu nadhru lilmalumi, haijuzu kuweka nadhiri kwa kitu kwa kipo. Wa baadhi yao alhaqahu bilwaqfi, unaona wengine wamekutanisha na wakfu. Fajazahu mithlu al-Imam Ramli wal Khatib, walofanya kwamba itaingia kwenye wakfu Imam Ramli na al-Khatib Sharbini. Imam Ramli kitabu cha sherehe ya Minhaji, kitabu chake kinaitwa Nihayatul Muhtaj, na yule Al-Khatibu Sharbini sherehe pia Minhaji inaitwa Mughni al-Muhtaji. Haya, anasema al-itikafu al-mandhur, baada tu kwenye nadhiri. Sasa kuna itikafu nadhiri ya nadhiri, mtu kuweka nadhiri itikafu. Wa man dakhala masjidan, mtu mwenye kuingia msikitini, msikiti wote akaingia mtu, waqala nadhartu lillahi an a'takifa fi hadha almasjidi ma dumtu fihi, nimeweka nadhiri mimi kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nadhartu lillahi, sio nadhartu tu basi, fahamu eh? Nadhartu lillahi, nimeweka nadhiri kumwekea Mwenyezi Mungu, an a'takifa, kukaa itikafu, fi hadha almasjidi, katika msikiti huu. Shaingia msikitini na msikiti huu, ma muda ambao dumtu fihi, nimedumu nimo ndani humu. Akisema hivyo, fahala alayhi an yunshia niyatan ukhra, je, imemlazimu yeye kuanzisha nia nyingine? Bi an yakula, kwa kusema hivi, nawaitu li'itikafa almandhura fi hadha almasjidi ma dumtu fihi. Je, ni wajibu aseme maneno apitishe ile ndani wake? Au takfihi niyatu nadhiri, au imetosha ile kusema tu nadhartu lillahi ana atakifa fi hadha almasjidi almubaraki ma dumtu fihi, au imetosha ile nadhiri kusema vile na nia itakuwa imepatikana. Sawa? Swali takallamu fi hadha, wamesema katika masala haya. Fabaadhum, baadhi yao, qala, amesema min hina nataka binadhri, toka pale wakati ambao yeye ametamka ile nadhiri, wa huwa fil masjidi, na yeye yumo ndani ya msikiti, dakhalat niyatu fi qawli nadhartu, imeingia nia katika eneo lake pale aliposema nadhartu tubo. Walakin al-ihtiyat, lakini kutoka shakani, an yakula, ni kusema hivi, nawaitu al-itikafa al-mandhura, nimenuia itikafu hii iliyowekewa nadhiri, lianna aseme hivyo kutoka shakani, bora atie nia hiyo moyoni mwake, kutamka sunna moyoni, apitishe nia hiyo, kaweka nadhiri kule, kisha apitishe nia hiyo, sema nawaitu al-itikafa al-mandhura alayhi ma dumtu fi, pia kupitisha moyoni yote itakuwa uzuri. Fi hadha almasjid ma dumtu fi, lianna kalamahu al-awwal, lianna kalamahu al-awwala, kwa kuwa maneno yake yale ya mwanzo, insha'un ni inshai, insha'u nadhrin, faqat, kama kuanzisha nadhiri tu basi. Aliposema nadhartu lillahi ana atakifa fi hadha almasjid ma dumtu fihi, ni insha'u nadhiri, kama kuanzisha tena nadhiri. Wa idha ta'ammala al-insanu, akitamali kaa akafikiri akazingatia mtu, fi insha'i nadhiri, katika kuanzisha nadhiri, yaarifu, atajua nao min hina yantiku binadhri yakunu na wal itikafa, kutoka pale hapo yeye kaika nadhiri ni kama amenuia itikafu itakuwa mtu kama tataamali maneno haya kule kusema nadhartu lillahi an atakifa fi hadha almasjidi ma dumtu fihi. Basi mtu akisema maneno haya na akizingatia mtu, basi inaonekana toka pale pasema maneno haya wakati nia yeye kukaa itikafu msikitini. Anasema Said Muhammad Shakir rahimahullah. Wal ahnaf, lakini hawa watu wa dhehebu la Imam Abu Hanifa, yakuluna, wao wanasema inna niyata tuqarinu albidaya fi al-amali tilqaiyan, nia hii tuqaranu hukutanishwa albidaya mwanzoni, fil amali, katika amali, tilqaiyan, kule Tanisha katika mwanzo wa ile amali, kwa upande wa amali yake mtu, amali siku zote nataka nia, na nia ni mwanzoni mwa amali, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Sema fasahihi niyata qabla al-amali wa ati biha makrunatan bil awwali. Fasahihi niyata qabla al-amali, sahisha amali, sahisha nia kabla, fasahihi niyata qabla al-amali, tengeneza nia kabla amali, wa ati biha makrunatan bil awwal, ulete hali ya kutanisha na mwanzo wa amali unayofanya. Kwa hivyo ikiwa mwanzo kafanya hivyo basi, mithaluhu anasema, anataja mfano, mithalu mfano wake hapa ni ya jamaa Hanafi, law arada shakhsun siyama ghadan, mfano wao hawadhehebu la Imam Hanifa, anapiga mfano, lau arada shakhsun siyama, lao mtu anataka kufunga ghadan, kesho, watasahara, akala daku, sasa akainuka usiku kula daku, walam yantiq binniya, akawa hakutamka nia, fajulusu lisuhuri niyatun, kule kukaa kwake kula daku ni nia hiyo. Dhehebu la Imam Abu Hanifa anasema hivyo, eh? Usizane uzuri, sio dhehebu letu. Dhehebu letu inataka nia, inasema itaqidu sawm, kula Hadhramaut watu washasali tarawih, kumaliza baada anasema itaqidu sawm, ndio kila mtu anasema nawaitu sawma ghadan lillahi lillahi, kila mmoja anatia nia. Sio kama sisi nawaitu, watu wanaitikia nawaitu, kule kila mmoja anatia nia, itaqidu sawm, nawaitu sawma, kila mmoja ana nia. Sasa sema hawa, lau arada shakhsun siyama, lau alitaka mtu kufunga ghadan kesho, fatasahara, akala daku, walam yantiq bi nia, hakutamka nia, fajulusu lisuhuri niyatun, kule kukaa kwake kwa ajili ya kula daku ni nia ile tosha. Kwa hivyo kesho anamka ni swaim, mwenye kufunga. Tumefahamiana eh? Dhehebu la Imam Abu Hanifa na mambo mengi mepesi mepesi, wale wasiotaka dhiki wale yao ndio na dhehebu la Imam Abu Hanifa. Umechoka kwa kweli, ukasala tu basi, usemi chochote huko nyuma, kwa nyuma ya imamu, mzigo wote abebe imamu, wewe kimya nyuma. Allahu akbar, kwenda tu basi. Jahazi kalibeba na imamu kalibeba jahazi, akienda kulitosa huko maji makubwa tena, na umetumbukia. Dhehebu moja jepesi sana, lakini kuna mambo mengine yana uzito. Illa isipokuwa idha azamat nia ay sarafaha, isipokuwa ikiwa amesarifu mtu ile nia. Maana wewe umeinuka kula daku, lengo lako nini? Kufunga kesho, sio? Basi huko kula daku kumetosha kwamba nia. Ima ikiwa sasa umesarifu nia, mara ikakupitia kesho mimi sifungi. Umefahamu eh? Pengine somo ya sunna za kesho sifungi, basi itakuwa pale tena ile dako halitakuwa kama ndio lizingatiwe nia. Alafu kusema basi naona bora niendelee. Ile dako haitakuwa sasa, itatakiwa nia nyingine sasa. Utafuta jambo jingine, labda ule daku tena kwa madhehebu yao hao. Illa isipokuwa idha asabat niyatu ay sarafa, akisarifu ila masrafin akhar, katika masrafu mengine sio yale ya kufunga. Watalafudhu biniyati inama huwa sunnatun, na kutamka nia hakika si nyingine ni sunna. Nia maana baki moyoni, kutamka ni sunna. Wasabaqa fi babi alwudhui, imetangulia katika mlango wa udhu. An Ibn Qudama, inatokana na Ibn Qudama rahimahullah fi al-Mughni, katika kitabu chake, anna talaffudha binniyati yutabaru taakidan, kutamka nia inazingatiwa kama ni kutilia mkazo tu basi. Kutamka nia, lakini nia inatakiwa ipite moyoni. Huyu yeye ni dhehebu lake la Imam Ahmad bin Hanbali. Mughni Ibn Qudama, huyu Ibn Qudama. Wa nasu ibarati, na nasu ya ibara yake anasema inna lafdha bima nawahu, na hakika lafdhi ya kile ambacho mtu ananuia, kana taakidan, huwa kama kutilia mkazo tu. Intaha, imekwisha maneno hayo. Kitabu Sala, juzuu ya kwanza, safa 509. Anasema hal yushtaratu qabulu almandhuru lah an-nadhra, je, imewekwa sharti kukubali yule aliyewekewa nadhiri? Wewe Nadhiri nitakupa kitu fulani mimi, nika nadhiri mimi kitu kadhaa nikupe. Huyu jamaa huyu aliyekuwa nadhiri kupewa, lazima sharti ili inasema hal yushtarat, kumewekwa sharti ili hii kwamba wewe umekusudia nitampa mtu fulani nadhiri, nitamfanyia jambo fulani, yule lazima akubali. Ndio maneno haya, hal yushtaratu qabulu almandhuru la qabulu almandhuri lahu an-nadhra. Je, kuna sharti ya kukubali? Imewekwa sharti ya kukubali kwa huyu aliyekuwa nadhiri, kwa ile nadhiri ya kubali. Anasema la yushtaratu qabulu almandhuri lahu fi an-nadhri biqismain, katika masharti vigawanyo vya nadhiri vyote mbili vile. Nadhiri inakuja mbele kwa nadhiri ya lajaj na nadhiri ya tabaruri, zote mbili zitakuja kuzisikia mbele inshallah taala. Hizi zote si sharti kwamba jamaa akubali huyu aliyekuwa nadhiri kupewa kitu fulani kwamba akubali, sio sharti. Nimeweka nadhiri kitu fulani, mimi nitakumpa kitu fulani. Sasa wakati yule lazima yule akubali, si lazima. Anasema naam, ndiyo, yushtaratu inashartishwa adamu raddi, kosekano ile jamaa anaipewa ile nadhiri kupewa, asije akarudisha asema mimi sitaki. Hiyo sharti. Naam, anasema ndiyo, yushtaratu inashartishwa adamu raddi, kukosekana kurudisha yule aliyekewa ile nadhiri kupewa, anasema mimi sitaki bwana, ikosekane, isipatikane ile fima, katika ambacho kana almandhuru bi fi dhima, ikiwa lakini nadhiri katika dhima. Jamaa akasema mimi nikiwa nadhiri wewe nitakupa kadhaa, hakumaanisha kwamba nitakupa kitu kwenye dhima, unafahamu eh? Hii ndio anasema adamu raddi fima kana mandhuru bi fi dhima, ikiwa mandhuru bi katika dhima, ikiwa iko muayana hii hapa, hii inaonyesha anaweza kukataa. Ndio mafuhumu yake. Naam, anasema ndio, yushtaratu adamu raddi fima kana almandhuru bi fi dhima, ikiwa ile mandhuru bi kile kilichotolewa iko katika dhima yake. Akasema tu mimi bwana ukinadhiri wewe kukupa kitu kadhaa, mimi kanadhiri kwa Mungu kukupa kitu kadhaa, iko katika dhima yake. Sasa bwana huyu asiku akija kupewa ikosekane, asije akakataa, asema basi. Mfahamu eh? Adamu raddi fi ma kana mandhuru bi fi dhima, inaonyesha mafuhumu yake ikiwa ni muayyana anaweza kukataa. Hiki mimi nikiweka nadhiri kupa wewe na hiki sasa chukua. Inaonyesha bwana anaweza kukataa. Fahamu eh? Anaweza kuwa kama vile katika babul minna, kama umemtendea wema vile. Anaweza kukataa mtu akatoa kumpa kitu kama hicho. Sasa hii mafuhumu yake inaonyesha hivyo, lakini tutazidi kuifanyia kuihakikisha. Alafu akasema fa in raddahu, akirudisha katika hii kwa ni mandhuru bi fi dhima, anasema batala nadhru min asli, nadhiri tu kama mwanzo itakuwa imebatilika. Anasema fa in raddahu, ikiwa ile nadhiri katika iliyokuwa iko katika dhima, fa in raddahu, akirudisha ile elekeo ile almandhuru la batala nadhru min asli, tokea mwanzo nadhiri ibatilika, kama kwamba jamaa hakuweka nadhiri haikusihi. Sawa eh? Akiweka nadhiri katika dhima alafu akampa yule aliyekuwa akamwekea ile nadhiri, ile jamaa akarudisha, basi nadhiri yake sio maana itakuwa vipi sasa? Itakuwa kama nadhima sasa, yeye yule ndio akakataa. Tumefahamiana eh? Itakuwa hana basi, kama hakufanya nadhiri imebatilika nadhiri, sababu yule alikusudia amekataa. Tayib, ama idha kana almandhura bihi muayyanan, unaona mambo hayo, amekuwa ile nadhiri ni muayyanan, kitu hichi hapa takutoa. Fayazulu mulku nadhiri anhu binadhiri, mujarrad kusema mimi nimeweka nadhiri kitu hicho kikitoa, mfahamu eh? Lakini hujamlenga mtu. Mujarrad kusema hii mimi nimesema nadhiri, nimeweka hichi kukitoa, basi hichi kishatoka kwenye milki yake, lazima akitoe. Sawa, lazima akitoe. Anasema wa amma idha kana almandhuru bi, ama ikiwa kile chenye kuweka nadhiri muayyana ni kitu muayyana kinaonekana hichi hapa, fayazulu mulku nadhiri anhu binadhiri, itaondoka ile milki ya yule mwenye kuweka nadhiri kwa kitu kile, kwa kule kuweka nadhiri tu, sio milki yake tena. Aelewe mtu yule eh? Alafu asema walau li muayyanin fala yataatharu birradi afadahu fi tuhfa, Walau limuayyanin, japo kwa mtu fulani, mkusudia mtu fulani huyu kumpa, walau limuayyanin, mtu fulani kumpa mtu fulani. Fala taatharu birraddi, haiathiri jamaa akasema mimi sitaki, maadamu kitu kikuwa muayyana kipo, sema mimi nataka kumpa yule, hataki kataa, inaonyesha yule kama akakataa, inaonyesha kwamba anaweza kumpa mtu mwingine, kwa sababu toka mwanzo ikishasema kitu hichi mimi kikia nadhiri, fahamu eh? Walau li muayyan, japo kwa mtu muayyan. Anasema fala yataatharu birradi, haiathiri yule kurudisha, si milki yake ile, lazima atoe. Afada huwa ametoa faida mambo haya fi Tuhfa, katika kitabu cha Tuhfa chake alimamu Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah. Intaha, maneno mekwisha. Sasa kuna aqsamu nadhiri katika matni, alafu chini huku kuna nadhuru lilmaqamati, tutakuja kuondoka nayo darasa ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu.